Katika moja ya vita, mama mmoja amempoteza mtoto wake mchanga alikuwa akimnyonyesha. Zile vurugu vurugu kamwacha, haonekani yuko wapi. Kutokana na yale mapenzi ya mama kwa mtoto mchanga, yule mama akawa anakimbia kama mwenda wazimu. Kila anapomuona mwanamke mwenye mtoto anakwenda kumwangalia, kumnyang'anya. Akuta mtoto yuko peke yake amekaa hivi, hana mtu, anamchukua anamnyonyesha, anafikiri wa kwake. Kija kumwangalia baadaye anakushia wa kwake, anamwacha. Yaani wakati haya yanatokea, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wamekaa wanaangalia, na Mtume akawanyoshea masahaba, atarauna hadhihi almar'a, mnamuona huyu mwanamke, mnaona anavyofanya? Masahaba wakapay attention, wakaanza kumwangalia yule mwanamke. Alhamdulillah, baadaye kidogo yule mama akamkuta mtoto wake karibu na sehemu ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama. Ile furaha, machozi, kilio, akamkumbatia mtoto wake huku anamnyonyesha, anambadilishia titi la huku, titi la huku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, atarauna hadhihi almar'a, mmemwona huyu mwanamke? Atariha waladaha fi nar, je, anaweza akamtupa mtoto wake motoni? Masahaba akasema, la wallahi, hata siku moja hawezi kufanya hivi. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Allahu arhamu biibadihi min almar'ati biwaladiha, Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma, mwenye mapenzi kwa waja wake kuliko huyu mama kwa mtoto wake. Ikiwa mmeona yaliyotokea kwa huruma na mapenzi makubwa ya mama kwa mtoto wake mpaka amekuwa kama kichaa, na nyinyi mmethibitisha mama huyu hawezi kumtupa mtoto wake motoni, basi Mwenyezi Mungu ana huruma kwenu nyinyi kuliko huyu mama kwa mtoto wake, ana mapenzi kwenu nyinyi kuliko huyu mama kwa mtoto wake. Subhanallah. Unapofanya ibada ukitambua kwamba unaye Allah anayekupenda kiasi hichi, utakosa ladha ya kufanya ibada. Unaposoma Qur'an ukawa unazungumza na Mwenyezi Mungu anayekupenda kiasi hichi, utaisoma tu juu juu hivi? Lazima tutafuta maeneo ya kujifunza, lazima moyo wako utalainika. Allah anatupenda sisi, tunamfanyia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tunarudisha mapenzi gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi haya ambaye yameonyeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tukio hai ambalo amewafundisha masahaba zake kama filamu, lakini sio filamu, ni hakika. Nataka kuwaonyesha kwamba Allah yuko karibu kiasi gani na waja wake, lakini sisi tuko mbali kiasi gani.